Jana kupitia Instagram, Harmonize alitamba kwamba yeye ndo msanii wa hapa Tanzania ambaye nyimbo zake za Kiingereza zimefanya vizuri, zime crossover kuliko msanii yoyote. Mwishoni akaja kumpongeza vile vile Rayvanny kwa kuandika, "Tetema is one of biggest song in history of Tanzania music industry. Congrats Blood Chui. But still ni wimbo wa Kiswahili. Let's talk about English song." Akaweka emoji ya kucheka. "Blessed guy out here, respect my name, tag me after Real Jongwe." Kwamba baada ya Mr. Two Sugu, basi yeye anatakiwa apongezwe vile vile kwa namna ambavyo amepambana kupeleka muziki wa Tanzania nje ya nchi na kwa sababu anaimba Kiingereza. Hiyo ilikuwa ni compliment kwa Rayvanny, lakini Rayvanny ameipokea kwa mtazamo tofauti kidogo. Amesema mnawazaga Tetema tu, akaweka emoji ya kucheka. Mawe yangu mengi sana huko. Okay, sasa akaanza kuziweka hizi nyimbo ambazo anaamini kwamba zimefanya vizuri kimataifa na zingine ameimba kwa kuchanganya na Kiingereza vile vile. Akaanza kwa kuandika, leo nawaonesha kidogo tu wasikilizaji wangu, emoji ya kucheka. Mshaona nyimbo mbili tofauti, naenda ya tatu. Amekuwa akiweka nyimbo hizi, na miongoni mwa hizi nyimbo alizoziweka ni pamoja na Senorita, ngoma ambayo alimshirikisha msanii wa nchini Ufaransa mwenye asili ya Congo Gims. Akaweka vile vile Pelepele ambayo alimshirikisha msanii wa Albania Luana Vjollca. Akaweka Vacation, ngoma ambayo ameimba kwa Kiingereza vile vile, alafu Birthday na Pepeta. Sasa amezielezea hivi. Ameanza kwa kusema, mshaona nyimbo tatu, haya naenda ya nne. Leo ache niwaoneshe kidogo, maana naona dharau zinazidi. So akawa anaweka hizi video za wazungu ama watu wa nje wakisikiliza nyimbo zake. Haya, twendeni nyimbo ya tano, akaweka emoji ya kucheka. Au mmechoma? Bila shaka mmechoka. Ngoma zangu najua ninachokifanya, kwa hiyo nikisema global way na maanisha. Kaja kuweka nyingine tena akisema, tunaenda ngoma ya sita, muone kidogo wasikilizaji wa Chui. Akaweka emoji ya kucheka. Kwa hiyo hizi video kwenye Insta story ametoa kutoka TikTok ambazo zinaonesha wazungu waki vibe ngoma zake. Akaja kuandika tena, in case hujui wimbo wangu wa birthday umeingia katika nyimbo global za birthday. Akaweka emoji ya hizo, halafu akaandika na hiyo itakuwa ya sita hapa. Then akaja kuandika, zipo nyingi sana siwezi maliza zote, ila pointi yangu watu wasichukulie poa vitu wasivyovijua. Naenda ngoma ya saba. Ngoma ya saba ndo akawa ameweka yeye ngoma ya Pepeta ambayo alifanya na Nora Fatehi. Amemjibu Harmonize hivyo kwamba sio Tetema peke yake, ambayo wengi wanadhani kwamba katika nyimbo zilizofanya vizuri kimataifa za Rayvanny basi ni Tetema peke yake, na ndicho ambacho Harmonize aliimply, lakini yeye amemaanisha kwamba kuna nyimbo takriban 7 ambazo ni za kimataifa zinazopendwa na mashabiki wa nchi za nje wakizicheza na kuenjoy na kupost pia video zao kwenye akaunti zao za TikTok. Kwa hiyo ndio hivyo. Well, ingekuwa ile zamani kabla Rayvanny na Harmonize hawajamaliza beef yao, tungeweza kuhisi labda pia wataingia katika ubishani, lakini tunafahamu kwamba Rayvanny na Harmonize sasa hivi wako vizuri, wameunblockiana, wanakomentiana, they are good. Lakini tu alitaka tu kumuelewesha Harmonize kwamba okay, usifikiri ni Tetema peke yake, na nadhani pia nahisi wengi wanadhani hivyo. Kuna nyimbo zingine pia ambazo nimefanya zinazofanya vizuri kimataifa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.